Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mwanadada Zuchu. Mama Dangote pamoja na mwanadada Zuchu. Tunafahamu Zuchu ameweza kuachia albamu yake PM Peace and Money. Na inafanya vizuri kweli kweli. Spotify huko ndiko namba 1, ma Boomplay, ma Audiomack namba za juu, YouTube yuko namba za juu sana. Kwa hiyo albamu inafanya vizuri na watu wengi wameipenda, watu wengi wamesupport, watu wengi wanaonekana wamesikiliza na kuvutiwa nayo sana, na support ni kubwa kutoka kwao. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Mama Dangote kipita kwenye page yake hapa ya Instagram hajaweza kuonesha support kwa mwanadada Zuchu. Naona bwana hajaweza kuonesha support kwa mwanadada Zuchu, na hii kidogo imenishangaza kwamba mpaka sasa hivi mama hata tu ku post hata kawimbo kamoja hajafanya hivyo. Post yake ya mwisho na masaa 14 na ameposti na wimbo akauambatanisha ni wimbo wa kwake ambao YG kamshirikisha Diamond Platnumz, Straight Love.
No fear, no them.
Unaona bwana, lakini
Me I got a password.
wimbo wowote wa Zuchu, kichochote kwa Zuchu, labda kufanya kuonesha kwamba ana support Zuchu, hajaweza kufanya hivyo. Kitu ambacho nimesema hapa sasa, mama wai anafanya hivi? Kwa nini mama hataki kuonesha support yoyote kwa Zuchu? Na licha kuwa Zuchu ni msanii wa WCB ambapo ni record label ya mtoto wa Mama Dangote Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote hajaweza kusupport. Na ukiachilia mbali na kuwa pale WCB ni mpenzi, ni mama mkwe huyo, ni mpenzi wa mwanae, ni mpenzi wa mwanae, japo hawajaoana si nini, lakini haijahalalishwa kama Mama Dangote ambavyo anasemaga kwamba mimi ninavyojua yule ni msanii wa Diamond Platnumz. Ni msanii wa Diamond Platnumz, sio wapenzi. Kwa hivyo hata kama haijahalalishwa, lakini sipo skendo anaisikia kwamba bwana ni wapenzi, kwa ange support kama mkwe au kama msanii. Sasa kama ambavyo yeye anadai kwamba ni msanii wa Diamond Platnumz, basi angekuwa na support kwa sababu anachangia kipato kwenye familia yake, anachangia kipato cha Diamond, anachangia kipato cha record label, anachangia kipato cha maisha yao kwa ujumla, lakini hajasupport mpaka sasa hivi. Takupitisha kwenye maoni ya watu kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameachia albamu yake na yuko hapa anasikiliza ngoma ya Makonzi. Maoni ya watu ni mengi by the way. Tukiachana na huku kwa Mama Dangote turudi kwa Zuchu. Huyu hapa kaja akasema, sikiliza hii album tujuane hapa. Kwa sababu kwamba Zuchu anapenda ubabe, anasema afya ndogo unanichanganya. Huyu akaja akasema pia kwamba I don't care, kaisikilizeni jamani, ni hatari. Kwa sababu kwamba dada umesuka tayari. Yakasema pia kwamba yellow looks good on you. Yakasema pia kwamba patachimbika. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu. Kwa sababu kwamba umejichanganya sana, kwamba ungejichanganya umpe Mbosso hii vesi akuzaririshe. Huyu akaja akasema kwamba sikieni mbiti huo. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen Zuchu umeshindikana baby. Anasema kwamba oh, the best album of the year. Yakasema pia kwamba mimi ngoma yangu pendwa ni Mwizi. Yakasema kwamba hongera sana, you did it great work. Yakasema pia kwamba love from Kenya, umetisha sana, Queen of Bongo Flava walai, one of the best album in East Africa ever heard. Yakasema pia kwamba big up our queen. Anasema this one is amazing, Zuchu album ya mwaka. Kwa sababu kwamba zote kali ila Lalabi anasema wow. Kwa sababu kwamba your queen, you are the queen of this earth. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, one of my favorite song in your album. Yakasema pia kwamba kuna ile track namba 8 Zuchu featuring Lava Lava ni hoti. Yakasema pia kwamba my favorite track. Nimependa sana hereni Zuchu, Queen of Bongo Flava. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba the album is hot kwa sababu kwamba Diamond Platnumz bado anavuta ndumu.
Anasema Zuchu umeua sana isee. Yakasema pia kwamba umetoa wimbo wakati sahihi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasema umezingua sana hiyo njano, sisi tunapenda nyekundu mashabiki zako. Sasa kwamba njoo huku Kiredio, anasema kwamba umesikia, lakini Kiredio akaja akasema pia kwamba kwa hiyo niwachezee wakimaliza kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema sijui ngoma yangu bora ni ipi aisee, huyu dada akamatwe kwa kesi ya mauaji. Yakasema pia kwamba tusojua ngoma yetu bora ni ipi tujuane hapa, maana mimi leo na randaranda tu. Anasema kwamba anasema kwamba najishtukizia tu. Anasema kwamba T ni nini T nini anasema kwamba kuna alolo alolo, anasema I love you till I die, I love you till I die. Anasema huku kuna lalabi. Yakasema pia kwamba kwa hiyo wewe Zuchu huchezewi, unajiona. Huyu akaja akasema pia kwamba mazala na kwamba mazala na wewe uko foreni bado basi na wewe ushazoea kwamba basi na wewe ushazoea au bado kwenda tu. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba my love, anasema kwamba umesikiliza, lakini yakasema pia kwamba Zuchu wewe, anasema kwamba wanachokuzidi ni jinsia tu, maana umewabuluza sana hii PM album. Yakasema kwamba umeona yani huyu dada ameshindikana na kaka zake. Kwamba yani huyu dada anashindana na kaka zake huyo. Anasema kwamba zawadi pekee. Huyu akasema pia kwamba mtumie huu wimbo Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante sana Zuchu kwa kutoa nyimbo ya birthday, siku ya birthday yangu. Yakasema pia kwamba wanaume wenzangu nisameheni, nimesikiliza nyimbo za Zuchu zote, huyu manzi anajua sana. Huyu akasema kwamba Zuchu na kipaji kikubwa sana, hakika nakupenda sana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.